Mambo ni vipi mfuatiliaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, na mimi naitwa Swak Saidi ndo ambaye nakuwa na nguruma kwa hivi sasa nyuma ya kipaza, na habari kubwa kwenye michezo Tanzania ni kuhusiana na uzinduzi wa jezi mpya za Simba Sports ambao umefanyika, na kwa hivi sasa bwana wana Simba kwa sasa wanatamba na uzi wao mpya, uzi ambao unakwenda kutumika katika msimu mpya wa mashindano mwaka 2025 2026 ambayo Simba wanakwenda kushiriki. Sasa ni kitu gani ambacho sasa Simba wamekiongeza katika jezi zake? Kwanza kabisa nikwambie tu kwamba Simba wameweza kuongeza ubora wa jezi kulinganisha na misimu ambayo imepita. Na nikwambie tu kwamba kwa hivi sasa Simba kupitia Jayrutty ambao nao wameshirikiana na Diadora, kampuni kubwa kabisa ya kimichezo hii duniani, wamehakikisha wanatengeneza jezi ambazo zina ubora wa kiwango cha juu sana, kuanzia kwenye material aliyotumika, unaona kwa maana kwamba ikitokea hiyo jezi tumeishika hivi, unaona namna gani ambavyo kitambaa chake kimekaa, lakini vile vile kwenye ubora kwa maana ya rangi yake ni kwamba si unavaa jezi siku moja alafu kesho ukifua unakuta imepauka. Hii ni jezi ambayo wamezingatia hicho pia ni OG kabisa, ni hata ukivaa uzi bana, unaona kweli umetimba uzi mwilini, na hata ukienda kufua, hata ukienda kutumia mashine bwana, bado jezi una uhakika kwamba itabaki kwenye ubora ule ule. Hiki ni kitu ambacho Simba pia wamekizingatia. Lakini pia upande wa michoro ambayo inaonekana kwenye jezi, sio rahisi sana kwa wale watengeneza jezi feki kuweza kuipata kwa wepesi zaidi. Na nimeona jezi nyekundu, nimeona jezi nyeupe, lakini pia nimeona jezi ya rangi ya blue ambayo hii ndio inatumika kama third kit, kwa maana ya jezi ambayo itakuwa inatumika kwenye uwanja wa mazoezi. Bado naona kwamba wale wazee wa kutengeneza jezi feki bado watakuwa na kazi ngumu sana, lakini mwisho wa siku ni kwamba kilichobaki ni wanasimba wenyewe kuhakikisha kwamba wanakuwa wanapambana. Na unakumbuka hizi jezi bwana zilivuja, kwa sababu ukiangalia hizi jezi ambazo zimetoka na zile zilizovuja huoni tofauti kabisa. Tofauti ambayo utaiona tu ni kwamba zile kamera ambayo ilitumika kupiga zile jezi ilikuwa ni mbovu, lakini uzi ni ule ule, michoro, kila kitu, cuts zile na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii hapa kwa namna moja ama nyingine kwa Simba lazima pia wachukue kama tahadhari kuhakikisha kwamba msimu unaokuja hawavujishi jezi. Na nimemuona mwenyekiti wa Simba upande wa wanachama huku Mangungu, yeye amesema kwamba masuala ya jezi kuvuja viongozi wasiulizwe, kwa sababu hayo ni mambo ambayo hayawahusu. Yaani wao hiyo kazi wamemwachia Jayrutty mwenyewe kama kampuni ya kuhakikisha kwamba anatengeneza jezi, analinda brandi na nini. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Jayrutty kwa sababu yupo na Simba, automatic ni kwamba hawa wanakutana kwenye brandi moja. Kwa hiyo hawawezi kukubali kuona brand ya Simba au chapa Simba inachafuliwa kwa wepesi wepesi na kama kiongozi alafu akanyamaza. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba amewataka watu kulinda brand ya Simba na kuheshimu pia, na wale ambao walivujisha jezi basi wajue kwamba kuna hatua za kisheria ambazo zipo na wanapaswa kuchukuliwa. Wewe unasemaje kuhusiana na uzi mpya wa Simba? Umeona vipi? Niandikie kwenye eneo la kutolea comment hapo, mambo yatakwenda vizuri zaidi. Asante na tuendelee kushangweka na soka la Tanzania. Mambo ni vipi mfuatiliaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana